Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukujuza hivi punde ni mara baada ya kile ambacho kimetokea kwa Mtume Mtalemwa Bushiri kuwaombea wachezaji ama mastaa wa timu kubwa za Simba na Yanga, na matokeo yake yameonekana katika pitch ama katika uwanja katika siku za mechi zao walizocheza. Mtume huyo Bushiri Mtalemwa aliweza kuwaombea mchezaji wa Simba, striker wa Ubaya Ubwela anayefahamika kwa jina la Lionel Christian Ateba, na matokeo yake yalionekana hapo siku ambayo Simba ilicheza dhidi ya Ken Gold, na Simba waliweza kupata ushindi wa mabao mawili, mabao hayo yote yakifungwa na striker wa Ubaya Ubwela Lionel Christian Ateba ambaye alifanyiwa maombi na baba mtumishi, ambaye matokeo ya maombi hayo yalionekana katika pitch. Naam, Christian Lionel Ateba alifunga bao dakika ya 34 kupitia mkwaju wa penati. Hiyo ni mara baada ya kufanyiwa mazambi Awesu Ali Awesu katika boksi la mpinzani Ken Gold, lakini alifunga pia bao la kichwa dakika 44 ya mchezo huo, ambapo ilipigwa kona safi na mlinzi wa kushoto wa timu hiyo Valentino Noma na kuunganisha kwa heda safi. Ateba alifunga mabao mawili na yeye ndiye alikuwa mchezaji bora wa mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Ken Gold. Hayo ni matokeo ya nguvu ya maombi ambayo yameombewa na baba mtumishi Mtalemwa Bushiri. Lakini kwa upande wa star mwingine kutoka klabu ya Dar Young African, ambapo mchezo umepigwa Yanga dhidi ya Mashujaa, maombi mazito yalifanyika kwa striker wa Yanga ambaye alikuwa afungi magoli, lakini mara baada ya maombi hayo ameanza kufanya vizuri kweli kweli. Mchezaji huyo ameweza kufunga hat-trick kwa mara ya kwanza katika msimu wa mashindano 2024-25 na kuandika historia ya kwamba yeye ndiye mfungaji wa hat-trick ya kwanza katika msimu huu wa mashindano. Na ni Prince Mpumelelo Dube, mara baada ya kufanyiwa maombi mazito ameanza moto mpya katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Katika mchezo dhidi ya Mashujaa alifunga bao lake la kwanza kunako dakika ya 7 ya mchezo, lakini dakika ya 21 Prince Dube alirudi tena kambani. Lakini kipindi cha pili kilipoanza, dakika ya 53 ya mchezo, Prince Dube alirudi tena kambani na kuihakikishia timu yake ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa. Na maombi ya mtumishi ama Mtume Mtalemwa Bushiri yanafanya kazi, na amependekeza apelekewe mastaa wengine ili kama ambavyo amefanya kwa Lionel Christian Ateba pamoja na Prince Dube, na wao pia wanaweza wakaziosha nyota zao katika maombi. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa maombi ambayo wamefanyiwa na mtumishi wa Mungu na kuona mabadiliko katika uwanja wa mechi na uwanja wa mazoezi? Shuka hapo la kutuma, unatoa maoni yako kwa kile ambacho kimejiri kwa mastaa hao Lionel Christian Ateba pamoja na Prince Dube. Shuka hapo la kutuma, unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.